Mashindano haya yanaanza tarehe 1 Februari mpaka tarehe 28 Februari, mwezi mzima wa mashindano, mwezi mzima wa uwenyeji wa nchi yetu kwenye mashindano haya makubwa, lakini mwezi mzima wa nchi yetu kuwa sehemu ya mchezo wa mpira. Maana tunajidai huko mbele na tunajinadi kwamba sisi ni moja ya nchi ambazo kwa kusema kweli ziko mbele katika ushabiki wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 28 tumetayarisha viwanja viwili vikubwa, Amaan Stadium pamoja na Benjamin Mkapa, hichi kiwanja chetu. Utaona kazi inaendelea hapa. Hayo ambayo yanafanyika hapa, basi ukienda Zanzibar unakuta kazi hizo hizo zinaendelea pia. Kutakuwa na fursa hapa mashindano yakija, ukiacha nchi inafahamika, tunaonekana, tunajenga heshima yetu mbele za watu katika nyanja ya mpira, lakini nyanja nyingine za dunia, mchezo siku hizi ni kila kitu. Lakini pia tuna fursa. Nilikuwa nataka nitumie nafasi hii kukuombeni sana, muhamasishe Watanzania. Watu wakija hapa watataka mahali pa kulala, watataka mahali pa kula, watataka sehemu za kutoka jioni. Na narudia hilo muhimu sana, sio wote wanakuja kuangalia mashindano. Kwa uzoefu wangu wa miaka sijui 30 na kitu, wanakuja kuangalia mpira. Mpira ni sehemu ndogo tu muhimu, lakini kutoka nje wakafurahi, wakawaone wenzao, Watanzania wenzao tukoje na nini. Kwa hizo zote ni fursa. Mimi nichukue nafasi hii kuwaombeni sana, wakumbusheni watu tujitayarishe kwa fursa hizi. Tuanze hii ya CHAN ambayo kama anavyosema imekuja ghafla, lakini tuitumie hii kujifunza hivi kwamba itakapofika 27 basi watu wakija wakumbuke sehemu zetu, sijui vidimbwi, sijui wapi, wakumbuke. Yani akitoka mtu hapa ambaye ni kaja kuangalia akumbuke hizo sehemu. Mimi sisijui, nyinyi mnazijua zaidi. Mwambie watu kwamba kuna sehemu hizi, jamani, nendeni sehemu hizi, nendeni sehemu hizi, chakula kizuri, sehemu hizi kuna Watanzania wapole wazuri na kadhalika. Ingawaje nchi yote sisi ni wapole, lakini inawezekana kuna wengine wamehamasika zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo naomba sana sana muhamasishe watu wetu wafanye hivyo. Cha pili ambayo naomba nikiseme ni ushangiliaji. Tumewambia CAF, tuwaomba sana tuweke viingilio ambavyo vitawakaribisha watu. Mpira ni watu. Kwa hiyo tumeomba wenzetu wa CAF, jamani, hivyo viingilio mnavyoviweka, pamoja na kwamba mngependa kurudisha fedha, maana viingilio vinapangwa na CAF, haya ni mashindano ya CAF. Lakini tumeomba kwamba waangalie hali yetu hivi kwamba tuwe na watu watakao kuja, lakini pia tuwe na taratibu nzuri ya kuruhusu watu waje, pawe na amani, pametengenezwa vizuri. Bahati nzuri tuna wataalamu hapa ambao wanaijua nchi yetu zaidi kuliko CAF, watashirikiana nao katika kulifanikisha hilo, ili mtu akija hapa, yule ambaye hayupo anaona TV aseme mimi nataka kwenda Tanzania. Mambo haya yanahitaji uongozi. Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya uongozi wa nchi yetu. Rais alikuwa mstari wa mbele katika kupambana ili tupate wenyeji. Tuna wajibu wa kumshukuru sana sana kwa hilo. Kufanya jambo la kheri ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi kama wapenzi wa mpira, kila tukipata nafasi tuna wajibu wa kumshukuru sana kwa wazo hilo, msukumo huo na kututia moyo na kutuwezesha tuwe wenyeji wa mashindano hayo. Pamoja na rais, viongozi wetu ambao tumekuwa nao wizarani, mawaziri wetu, katibu mkuu wetu, Kusema kweli, viongozi wa wizara yetu, kuna wajumbe wetu ambao tumekuwa nao wa secretariat, watu wamefanya kazi kama anavyosema katika kipindi hiki cha miezi 3 usiku na mchana bila kulala, kwa sababu muda ni mfupi. Huwezi kufanya mashindano ya kimataifa kirahisi kwa muda wa miezi 3.